Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kwa hakika isiyokuwa na shaka ndani yake, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea baadhi ya mambo kwa ajili ya kutukumbusha. Tukiona mambo hayo tukumbuke baadhi ya mambo. Na mwezi tulionao, mwezi wa Dhulhijja, ambapo watu watatoka hapa watakwenda kufanya ibada ya haji kule, na wakivaa vazi la ihram, tutawaona wamevaa vazi la sampuli moja. Wanaume wamevaa rubega, rida na izar, nguo nyeupe juu na chini, na wamekusanyika wanamiminika katika pahala pamoja. Hii yatakiwa itukumbushe siku ya kufufuliwa. Siku watu watafufuliwa, watakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sampuli kama ile unayoiona pale. Watu mamia na mamia kutoka katika kila ulimwengu wamemiminika pahala pamoja. Hivyo hivyo siku ya kufufuliwa Allah atawatoa watu kutoka katika kila kona ya ardhi hii, waliozikwa kuanzia miaka hiyo toka dunia inaumbwa mpaka hapa tulipo sisi, mpaka huko mwisho inapokwenda. Sisi tutaondoka baada ya miaka 50, 60, sote hatupo, wako wengine hapa, na wao watakaa miaka 60, 70, 80, kizazi kile kitaondoka, kitakuja chingine miaka 70 ya mbele, hivyo hivyo. Wamefika watu basi ni miaka 100, kinaondoka kizazi hichi, kinakuja chingine, hivyo. Sasa haya mambo yamewekwa na mtu anatakiwa awe na mazingatio makubwa. Tizama pale watu wamekaa dunia nzima, yametoka magurupu kokote kokote, yamekwenda kumiminika pahala pamoja. Vile vile ndivyo hivyo hivyo likipulizwa baragumu la pili, kama Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, likipulizwa fa idha nufikha fi sur fa idha hum qiyamun yanzurun, watu wote watatoka muhtiina ila daa. Katika baadhi ya aya anasema watu wote watamkimbilia yule muhitaji anayewaita, anjooni sasa, ushafika muda wa kufufuliwa. Yaqulu alkafiruna hadha yawmun asir, hapo ndo makafiri na waovu watasema leo ni siku nzito sana leo. Salala, watu wote hawa mabillions of people kila kona wanatoka, waliokufa baharini, walioliwa na wanyama, waliozikwa sijui wapi, wote watatoka wanakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bonge la siku halijapata kutokea, bonge la siku zito halijapata kutokea. Kisha watu pale yawapate ya kuwapata, teseke, wahangaike, jua kali limeshushwa chini, watu wachache watakaokaa katika kivuli cha Allah siku hiyo, kivuli. Lakini wengi katika watu wataogelea katika jua na majasho yanawatoka. Jua liko hapo maili moja jua hapo, au kama wanavyosema wenyewe dhiraa linashushwa jua hilo hapo, limeshuka. Leo jua liko huko liliko, tunalia na majoto huko, majasho kila wakati. Likishukwa hapo maili moja itakuwaje? Na ardhi wakati huo ishabadilishwa, ishakuwa sio ardhi hii, ishakuwa ardhi kama shaba, yani jasho likimwagika haliendi chini likazama, ardhi inazuia. Kwa kila jasho likimwagika ni kama vile maji ya bahari yanavyojaa. Watu wataogelea katika majasho yao kwa mujibu wa madhambi yao. Bonge la siku halijapata kutokea, siku linatisha kweli kweli, hilo linahitaji maandalizi ya kisawasawa, yani maandalizi ya kisawasawa.
Asije mtu akafa katika miaka yake hii 20, 30, 40, 50, alafu akawa amekwenda kula hasara katika siku hiyo. Nasallallahu al-afwa wal afia. Tayib, sasa inahitaji maandalizi na mtu atakufa, na kwenye kufa tutayafanya haya tunayomfanyia maiti wetu. Tunamaliza leo darsa ya kumkafini maiti. Yustahabu fil kafan umur, inapendezeshwa katika sanda sasa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, albayad, inapendezeshwa, si lazima, inapendezeshwa sanda iwe nyeupe, si lazima, lakini ikiwa nyeupe ndivyo vizuri zaidi. Kwa nini? Mtume SAW sallam amesema albisu min thiyabikum albayad fa innaha khair thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum, au ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni katika nguo zenu nguo nyeupe. Yani mtu anapovaa kanzu mathalan nyeupe inakuwa ndio nzuri zaidi. Haimaanishi kwamba usivae kanzu nyingine isiyokuwa nyeupe, haijamaanisha hivyo. Yategemea kipindi cha jua kali, kila wakati mwili una majasho, unabadilisha kanzu, unavaa kanzu za rangi rangi, kwa sababu angalau zinaficha ficha manongo na zinaficha ficha uchafu au mazingira yako ya kazi. Lakini yote 9 10, nguo nyeupe ni bora, kanzu nyeupe, Mtume akipenda nyeupe. Fa innaha khairu thiyabikum, hakika hiyo nyeupe ndiyo nguo bora katika nguo zenu mtakazozivaa. Wakafinu fiha mautakum, na maiti wenu muwakafini kwa nguo nyeupe, yani kwa vitambaa vyeupe. Kwa hiyo hilo ni jambo likasemwa kwamba inapendeza tukitaka kumkafini maiti wetu tusiende kutafuta matambara ya chama, rangi za chama chake. Chama chake ni chama gani cha siasa huyu? Chama fulani. Rangi zao mvipi? Manjano na kijani. Oh, manjano na kijani eh? Basi kachukuliwa kitambara cha manjano na kijani akavishwa. Nini? Ndi kiongozi wa chama. Au likatafuta bendera la Kenya akafanywa ndo sanda yake, bendera la Kenya lile. Nini? Alikuwa rais wa Kenya. Sio hivyo. Tafuteni kitambaa cheupe kwanza, mpaka iwe hakuna budi ndo mtafute matambara mengine. Kadhalika inapendezeshwa katika masala ya sanda, kaunuhu thalathata athwabin, iwe vitambara vitatu. Inapendezeshwa, si lazima. Ikiwa maeneo pana uhaba wa vitambaa viwili vitatumika, kimoja inshallah itatumika, lakini vikiwepo basi viwe vitambara vitatu kwa mwanamme, na mwanamke vinazidishwa vinakuwa vitano. Tutakuja tutaona li hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kufina fi thalathati aswab yamaniya bidh sahuliya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivalishwa, alikafiniwa kwa vitambara vitatu kutoka katika nchi ya Yaman vyeupe, ambavyo vilikuwa kama vina mistari mistari hivi, yani kile kitambaa quality yake kama kina mistari mistari hivi. Min kursuf laysa fihinna qamis wala amama udrija fiha idrajan, na matambara yale yalikuwa yanatokana na kursuf, na anasema hakukuwa na qamis, yani hakukuwa na kanzu, hakikutengenezwa kitambara kama vile kanzu mtu anavyoivaa. Haiwi hivyo. Na ukisikia kushona sanda ya maiti, haiwi kwamba ndo tunashona ina mikono. Maana wakati mwingine utasikia hivyo, watu wako ndani sasa hivi wanashona sanda huko. Usifikirie kwamba kuna cherehani inashona mikono, ukosi utamfaa vizuri huu, kama wafanyazo baadhi ya ndugu zetu. Wenzetu wakizikana huenda kutafuta suti, suti nzuri ya kuvishwa maiti, au gauni zuri la kuvishwa maiti la gharama kisasa, yategemea alikuwa ni nani. Kama alikuwa ni rais au alikuwa si ni waziri, bonge la suti la gharama, wewe ungeweza kula kwa miezi 6 au miezi 8, pesa ile ananunuliwa suti yeye, anazikwa nayo, anakwenda kuoza nayo. Sisi Waislamu wala tuko hivyo, tunakukamata hapo, Mheshimiwa Rais umekufa, ushakufa Mheshimiwa Rais, eh? Lala hapo, Tunkupiga matambara yako, tunakwenda kufikia. Hizi pesa hizi walioko hai wanastahiki zaidi kuliko wewe kwenda nazo huko. Hatutokuvisha masanda ya gharama. Ukisanda shilingi 1000, 2000 tutakuvisha hicho hicho. Kwenda nacho imekwisha. Ndio ishakwisha. Basi vitambaa vitatu, udrija fiha idrajan, amezongwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udrija yani ni kuzongwa zongwa, yani kalazwa hapo, matambara kafungwa fungwa, likafungwa kichwani, likafungwa miguuni. Haya, mtu anakwenda kuzika, hakuna mshono maalum. Tayib, kadhalika jambo lingine ni kumfukiza yule maiti, kumfukiza kama uwezekano upo, kikuweko chetezo, tukisha kumvisha sanda pale tunamfukiza udi. Si lazima, lakini inapendeza pia pawe na manukato pale mazuri mazuri fulani fulani ya kupaka juu ya sanda yake ile. Yani maiti yananukia sana anakuwa, yani maiti ya Kiislamu. Manukato si lazima yawe ya gharama, hata kama manukato amenunua shilingi 200, 250 hivyo hivyo, lakini anapakwa manukato mazuri yule maiti. Tabkhiruhu thalathan liqawlihi sallallahu alayhi wasallam idha ajmartumul mayyita faajmiruhu thalatha. Na hii masala ya kumtia manukato maiti, isipokuwa maiti atakayekufa katika viwanja vya hija kule, kama sasa hivi ndugu zetu wamekwenda kule, mmoja akifa hafanyiwi hivi, hatii manukato. Tumetaja masala ya sanda yake. Sanda yake anavishwa vile yale matambara aliyokufia nayo wakati ashavaa ihram, yale ndo yale yale anavishwa vile vile, ndo anakwenda kuzikwa. Mtume asema mvisheni hivyo ili akifufuliwa afufuliwe hivyo, iwe ni alama kwamba yeye amekufia juu ya jambo fulani, alikuwa shahirimia katika hija. Kwa hivyo atakoshwa, akimaliza kukoshwa sanda yake ndo ile ile, na hatotiwa manukato, kwa sababu mtu akivaa vazi la ihram ni haramu kwake kutia manukato tena, ni haramu, hatakiwi kutia manukato mpaka avue vazi la ihram. Sasa basi akifa vile vile asitiwe manukato. Jambo la mwisho ambalo ndio la muhimu zaidi wala yajuzu almughalatu fil kafan, haifai kutumia gharama kubwa katika sanda, wala ziada fihi ala thalatha, wala kuzidisha zaidi ya matambara matatu, liannahu khilaf ma kufina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama taqaddam, kwa sababu tukizidisha zaidi ya matambara matatu itakuwa tumekhalifu namna alivyokafiniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo mbora kuliko sote na kakafiniwa kwa vitambaa vitatu. Kwa hivyo haitofaa tena kuzidisha zaidi ya vitambaa vitatu. Vitatu vinatosha mtu. Tayib, anasema wa fihi idha'atun lilmal wa huwa manhiyun an, na tukitumia gharama katika masala ya sanda tutakuwa tunapoteza mali, na jambo hilo limekatazwa, hasa hasa wala siyama walhayyu aula bihi, hasa hasa mtu aliyokuweko hai anastahiki zaidi kunufaika na mali ile. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kariha lakum thalatha, Mwenyezi Mungu amechukia kwenu vitu vitatu au mambo matatu anayachukia sana. Ha? Qila, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la kwanza qila wa qala, Mwenyezi Mungu anachukia kila wakala. Tabia hii watu wanayo, kukaa kwenye vibaraza kuzungumza kila inasemekana hivi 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 hivi, hana uhakika. Waqala, na fulani imemsikia anasema hivi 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 hivi, hana uhakika. Kitendo hichi cha watu kukaa kunukuu habari bila uhakika, inasemekana hivi yule, inasemekana na ukimwi yule, usimuone vile ustazi sijui nini yule ana ukimwi yule, umuone wewe anakonda konda siku hizi na hivi, una uhakika? Inasemekana, inasemekana, hii tabia hii ya inasemekana, fulani kasema, fulani wenyewe nani? Ni mlevi, hana mbele hana nyuma, ndio fulani kasema, anategemewa yeye. Tabia hiyo inachukiza. Pili, wa idha'at almal, kupoteza pesa, kupoteza mali, Allah anachukia. Wa kathrat as-su'al, na kuuliza uliza maswala mengi yaliyokuwa hayana maana. Sio uulize swala lenye maana, swala lilokuwa halina maana. Mtu anaweza kuja kukuuliza Ustazi, tumeambiwa Nabii Adamu alivyokuwa peponi alikatazwa kula tunda. Alipokula lile tunda ndo akatoka peponi, akatolewa peponi. Ilikuwa tunda la mti gani vile? Itakusaidia nini? Kwa mfano yani, hilo swali linakusaidia nini wewe? Ukishakujua lilikuwa tunda la mti gani, ndio nini? Ndio usile na wewe, kwa sababu Nabii Adam kaambiwa asile. Haina faida yoyote swala hili. Yani ukijua au usijue haikudhuru kitu katika maisha yako, si duniani wala akhera. Kwa mfano hapo ulipo hujui, umedhurika nani? Inapunguza nini katika ibada zako? Maswali kama hayo ya kipuuzi puuzi. Au mtu anakuja na kuuliza, ustadhi, Nabii Musa alikuwa na fimbo akiitupa inageuka nyoka. Ilikuwa fimbo ya mti gani vile? Ya nini? Yani inasaidia nini yani? Umeelewa vizuri? Firauni alikuwa na watoto wangapi? Au alikuwa na ndugu zake wangapi Firauni? Wa nini? Ndugu zake Firauni wanasaidia nini? Sasa unamkuta mtu anajishughulisha kwenye mambo hayo. Hayo mambo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi msali. Kwa hivyo jambo hili ni katika mambo yenye kuchukiza. Haya, mwisho anamaliza kusema kwamba na mwanamke ni sawa sawa na mwanamume katika haya mambo yote tuliyotaja katika kumkafini mayiti wa kiume na mwanamume na mwanamke hivyo hivyo, isipokuwa kwa mwanamke itazidi kile kipengele cha mavazi yake, vitambara vitatu vya msingi, kisha kuna vitambara viwili vitazidi kwa ziada. Kimoja kinafanywa maalum cha kuanzia kwenye kiunoni kuja chini, hicho ni maalum. Kisha cha pili kinafanywa ni maalum kuanzia kutoka kichwani juu mpaka kuja kufunika kifua. Hiyo ni kwa mwanamke maalum, vitambara viwili hivyo. Kisha yale matatu mengine yanakuja kama kawaida. Tutakuja kuona insha Allah, tutafanya maandalizi, tutaandaa, manake mpaka hapa tushafika katika sehemu sasa yale mambo muhimu tushatajiana ya katika kukosha maiti, kadhalika katika kumvika sanda, mambo muhimu. Sasa kilichobakia ni kuandaa process sasa maalum. Tutapeana taarifa ndani ya siku mbili hizi hapa, siku ambayo nitapata free kidogo. Sasa hivi nimebanika kidogo na mitihani ya wanafunzi, nikitulia kidogo tutaamrizana, tutamtafuta mmoja hapa, tutamfanya maiti wetu hapa, tutamkosha, tutamvika sanda, watu watapata faida. Yani kivitendo tutaona hapo wanafanya hivi, hapo wanafanya hivi, maiti haitakiwi kumfanya hivi, usimuinue hivi, anainuliwa hivi, sanda ile inashonwa hivi. Ukiambiwa hapa tunashona sanda ya maiti, sanda inashonwa hivi. Tumeelewana vizuri? Ya mwanamke inakuwa hivi, ya mwanamume inakuwa hivi, kadha kadha kadha, ili angalau yakitokea misiba katika majumba yetu, angalau tuweze kupambana nayo hayo mambo kwa mujibu wa vile Uislamu ulivyotaka. Na haya yote ni ibada, yote ni ibada kwetu sisi tulioko hai kuyafanya, lakini pia ni kumfanyia haki yake ndugu yetu Muislamu. Mtume anasema ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe akifa amkoshe, amvishe sanda, amswalie, amzike. Hizo ni haki zake, tusipomfanyia tumemdhulumu. Kwa hivyo inshallah tutakuja kuyafanya hayo ndani ya siku mbili hizi. Wanaktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.